Kwanza tulikuwa tunajua kama mchezo hautakuwa rahisi. Coastal Union sio timu mbaya, ina quality sana sana mbele, ina speed na wachezaji wana dribbling nzuri, lakini tulikuwa tunajua kama kwa kusema tufunge hii mechi inabidi tuwe patient na sana sana tucheze kwanza mpira, mpira utembee, wakimbie kwanza nyuma ya mpira afu watachoka, afu tutapata njia za kufunga magoli. Kipindi cha kwanza hatujapata opportunities mingi, lakini kipindi cha pili juu gisi dakika zinaenda zinatembea, juu gisi na yeo wanaenda wanateremuka physically juu ya kukimbia nyuma ya mpira, tukapata zingine goli mbili. Kikubwa ilikuwa ni performance nzuri, concentration nzuri ya wachezaji na kujiandaa kwenye mechi za zingine za kufuata. Asante. Kila mechi yenye unacheza unapashwa kucheza unazingatia mechi yenye imepita na pia na mechi yenye inakuja mbele. Kuna mabadiliko ya kiufundi, alikuwa Kisinda ameumia, sasa ilibidi tuchezeshe wengine, na pia kuna mabadiliko yenye yanahusu kupatia pia wachezaji wakati wa kucheza juu na yao walikuwa wanafanya mazoezi vizuri, na pia kweli kuelekea kwenye mechi inafuata yenyewe itakuwa ni mechi ngumu, na hiyo pia unaiangalia kwa jicho la pili, lakini wachezaji wenye walicheza leo nilikuwa ni wachezaji wenye tunaamini kama wako vizuri kutupatia pointi tatu za leo.
Hizo kliki kutoka Sport Extra. Hali ya mchezaji Nkane baada ya kuumia hii ikoje? Na pia mwalimu amekuwa akiwa na falsafa ya kutaka wachezaji wasichezewe sana faul wachezaji wa Yanga, lakini nao ni miongoni mwa wanaofanya hivyo, ikiwa ni pamoja na Aucho pamoja na Nkane mwenyewe baada ya kuingia. Ili mwalimu nalizungumzia.
Nikizani Nkane hajachezea mtu rafu, ni football ni action ya kawaida, na wakati ameumia hatujapata report sahihi, lakini vipimo preliminary vinaonyesha kama injury ya kwake iko very serious. Sasa tunasubiri kesho afanyiwe vipimo hospitalini, lakini kwenye preliminary diagnosis injury ya kwake iko very unfortunately iko very serious. Nikizani gisi umeongea, football ni mchezo wa contact, ni mchezo wa contact na makosa yanatokea. Chenye sisi tunalalamikia ni faulu zenye hazina haja. Mtu hana mpira unamufanyia faulu, lakini kwenye football kufanya contact wala kugongana na mwenzako wala kumfanyia foul, ndio maana referee iko pale, na tunaamini kama hakuna foul hatarishi ya mtu yenye imetokea.
Kuingia pengine dakika 45 au dakika 70 kwenda mbele kwa ajili ya kuwa game changer.
Nani ya Morrison naweza hata nikaifananisha na Aziz, lakini Morrison yeye alikuwa wakati wa nyuma alikuwa injured, alikuwa na injury ya abductor, nyama za paja, ikamfanya kuchelewa kupona. Amerudi, ameanza kurudi wakati tumecheza mechi kama mechi tatu za nyuma. Sasa kwa hiyo tunaenda tuna build fitness ya kwake polepole, anapata time playing. Pia jua tutaki ile injury irudi, lakini tunaamini kama iko kwenye njia nzuri. Hata gisi ameingia kwenye mechi na inaisha, ameingia vizuri kama dakika 45 vizuri. Sasa tunaamini kama kwenye mechi za mbele anaweza kapata dakika nyingi kuliko.
Kocha anataka kufahamu baada ya kufungwa kwa goli la tatu la Feisal Salum, Stephane Aziz Ki alionekana kufanya hivi, nini ambacho alikipata kuzungumza baada?
Ni mechi ilikuwa na tempo kubwa, tempo nzuri, na pia tunatoka kucheza mechi Ijumamosi. Sisi tunasisitiza wachezaji wetu, kama unasikia nguvu ya kwako inapungua, tuna wachezaji wengi kwenye benchi wenye wanaweza katupatia matokeo. Usiogopi kusema kama nasikia nimechoka, naweza kukua subbed. Ukisema tu kama unataka kukua subbed, tunaianalyze, tunaangalia kama haiko sahihi, afu tunafanya mabadiliko. Ilikuwa kesi ya kwake, ilikuwa kesi ya Bangala, ilikuwa kesi na hata Mayele. Hiyo ni vitu ya kawaida sana.
Extra mwisho.
Na mwalimu, tunataka kufahamu ni mechi kadhaa sasa kwenye mabadiliko, shafanya mabadiliko, wachezaji wanatoka alafu wanakaa bench kidogo, wanarudi changing room alafu wanarejea tena. Ni program maalum kwa ambayo mmeitengeneza technically au?
Ni
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.